Leo baadhi ya wanaume kwa kweli ndoa hawazijui, hawajui namna kuishi na wake zao, na kuambiwa kwamba ile arrijalu qawwamuna ala nisa, wao wamefahamu vibaya wanaume, wamefahamu kwamba yeye ni mwanamme, mbabe yeye, kupiga yeye, kutesa yeye, kiasi ambacho mwenyewe anajisifu kwamba yeye ni Van Damme, anajisifu yeye maana anapigana, mimi nikipiga ngumi moja tu mke wangu lazima chini. Sasa haya sio mafundisho ya ndani ya ndoa ambayo alifundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali wewe mwanamme unatakikana kwamba umhurumie mke wako, umwezi mke wako, umheshimu mke wako, na umthamini mke wako, kama ambavyo hayo yanavyotakikana vile vile yapatikane kwa mwanamke amfanyie mume wake. Sasa na wewe mwanamme vile vile unatakikana kwamba hayo kwa kweli yapatikane, ujitahidi kwamba uyafanye kwa mke wako. Moyo wa mwanamke unatakana ulelewe, moyo wa mwanamume unatakana kwamba uthaminiwe, na mtu anatakana kwamba mwezi mke wake amweke katika mazingira ambayo kwa mazuri, na ndio Uislamu. Yani sisi inatakana tuakisi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi yeye aliishi, vipi yeye alifanya nini, aliishi na wake zake. Mtume sasa anasema khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mbora wenu, au katika riwaya nyingine kuja khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye alikuwa mbora wenu kwa wake zake. Kwa maana wewe unatakana uwe mbora, umlee mwanamke mpaka awe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, na umfanye mwanamke huyo awe ni mwenye kumtaja Allah sana, awe ni mwenye kumkumbuka Allah sana. Umeingia asubuhi, umetoka zako msikitini asubuhi, yeye ushamwamsha, mshakaa sehemu, unamuuliza, je, umeleta adhkari za asubuhi? Ameleta adhkari za asubuhi. Qur'ani, jitahidi upate juzuu moja leo siku. Unaenda peleka zako, umerudi, unamuuliza, je, umepata juzuu moja? Ah, bado, au tayari umepata. Dhuha umeswali? Umeswali dhuha. Unamuuliza mke wako, unamuongoza. Na mwanamke naye akubali kuongozwa, kwa sababu baadhi ya wanawake nao wanakuwa kama hakubali kuongozwa, lakini akubali kuongozwa, ajue kwamba huyu ni mume wangu ambaye Allah alionikadiria, kwa hiyo lazima niwe chini ya himaya yake. Sio kwamba mwanamke analeta ushindani na mume wake, mume anamwambia hivi, yeye analeta maneno mengine aliyokuwa against na yale. Anamwambia kwamba mimi bana umenioa we mume wangu, lakini sio kila kitu niamrishe, sio kila kitu niamrishe, hakuna kitu hicho. Sasa si jambo la sawa, bali mwanamke anatakana kubali kukaa katika himaya ya mume wake, atakapomwelekeza basi awe ni mwenye kuongozeka. Na baadhi ya wakati inawezekana mwanamke ndio yuko juu kidini kuliko mwanamume, basi mwanamume ajitahidi kusoma ili amuongoze mke wake, lakini mwanamke naye vile vile ana nafasi ya kumuongoza mke wake, mume wake, kwa sababu ni maisha yameitwa ya ndoa. Manake huyu amekubali kuoa na huyu amekubali kuolewa. Kwa hiyo ni maisha ya kusaidiana katika kuhakikisha wote wanafikia lengo la kumwabudu Allah, lengo la kumjua Allah, lengo la kumtaja Allah kwa wingi na kufanikiwa katika maisha ya mpito ya dunia, wakafika akhera wakaenda kufanikiwa. Sasa hizi ni nasaha tu tumezitoa. Mwingine anaweza kusema naona ziko nje ya darsa, bali ziko ndani ya darsa. Wadhakirina Allah kathira wadhakirat, ili umpate wapatikane hawa wadhakirati hawa, lazima apatikane mwanamume asimame kisawasawa katika kuwalea wanawake. Bila kuwa kupatikana mwanamume ambaye atakayesimama kisawasawa akawalea wanawake, hakuna hiyo. Sisi tumefahamu kuna baadhi ya vitu unatakana wewe binafsi uvizuie ili ipatikane hiyo, apatikane mwanamke wa dhakirat. Usiishi kama watu walimwengu wanavyoishi, bali ishi kama Mola wako ambaye alikuwa amekuumba anataka kwamba uishi hivyo. Kwa hiyo mwanamke anatakana yeye abadilike awe katika mazingira dini, kadhalika na mwanamume vile vile anatakana abadilike awe katika mazingira dini, Maisha hayo ndio yatakwenda na yatakuwa katika pahala palipokuwa pazuri. Lakini mmoja yeye anaitia katika dini, lakini mmoja yeye anaitia katika dunia, hapo hapatikani salama. Mpaka wote wakubaliane kwamba sisi bana, maisha yetu tuishi Kiislamu vile ambavyo yule ambaye alotuumba akatupa viungo tuliokuwa navyo, akatupa pumzi, akatupa uhai, tukawa tunaishi, na akatuleta duniani lengo kuu, akatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Basi sisi tukikubali kuishi katika maisha hayo na nataka yeye Mola wetu, hapo ndio patapatikana salama katika ndoa hiyo. Wengi wa watu wanaoana, lakini Uislamu kwa kweli kwa wao unakuwa mbali, mashariki na magharibi. Wanaishi kidunia, wanaishi walivyokuwa wao wamezoea tu kuishi. Hakuna mwanamume kujua haki za mke ni zipi, hakuna mwanamke kujua haki za mume ni zipi. Mume hajui haki za mke wake ni zipi akazitekeleza, wala mke hajui haki za mume wake ni zipi akazitekeleza. Watu wanaishi tu. Sasa Uislamu huko hivyo, Uislamu umeweka taratibu zake maalum na umeweka nidhamu yake maalum. Mume anatakana aheshimiwe, kadhalika na mke vile vile, mume anatakana mheshimu mke wake. Lakini kuna mambo ambayo Uislamu umeruhusu ndani ya ndoa. Sasa ili wewe mwanamume upate mke ambaye alikuwa mwenye kumtaja Allah sana, basi inatakana umlee mke wako na msimamie, na mke akubali kusimamiwa katika yale majukumu ambayo kwa sahihi Uislamu umekuelekeza mwanamume umsimamie, na mwanamke naye akubali kuongozwa katika jambo hilo. Na ndio maana sisi tunawanasihi sana dada zetu, mama zetu, na ndugu zetu wa kike na wengineo katika Waislamu kwamba ili upate mume ambaye alikuwa ni mzuri, mume ambaye alikuwa ni mwema, mume ambaye mwenye takwa, mume ambaye atakaye kuongoza katika mawimbi haya ya dunia na akakuvukisha salama mpaka ukafika mbele ya Mola wako, basi wewe mwanamke kwanza jitahidi ubadilike, jitahidi unajua kusoma Qur'ani, jitahidi unapenda mambo ya darsa, jitahidi kujistiri, jitahidi kufungamana na masala ya dini kisawasawa, na huku namuomba Allah. Wallahi kuna mwanamke mmoja yeye alikuwa na mchumba anatarajia kumuoa. Yule mchumba akaja kumwambia yule mwanamke kwamba mimi bana kwetu nishatafutiwa mchumba. Basi alilia sana, alilia sana, akasikitika sana. Mwenyewe ndo alitarajia kwamba huyu ndo atakuwa mume wake, atakuwa mume wake atakayemuongoza katika dini yake na dunia yake na akhira yake. Lakini usiku akamlilia Allah sana, ya Rabbi, nibadilishie kama yule ndio itakuwa sio kheri na mimi, nipe ambaye alikuwa mwenye kheri. Sasa asubuhi yake mwalimu wake anampigia simu, anamwambia kwamba kuna mchumba amekuja hapa, tukutane. Watu wote wakakutana. Sasa ikawa ndo sababu ya kuolewa na yule ambaye alikuwa muunganisha. Akasema hii imenifunza, akasema hii imenifunza namna ya kumwelekea Allah kisawa sawa. Sasa mwanamke ambaye alikuwa hamtambui Allah, hapo lazima atamshirikisha Allah, lazima atasema maneno yaliokuwa machafu, maneno mabovu. Mkosi gani huu Mungu wangu umenipa? Anaweza taka mkufuru Allah. Lakini huyu mwanamke anamjua Allah, akamlilia Allah, akamrejea Allah. Bali mwingine vile vile alikuwa ameolewa ukewenza, yani kwamba ameolewa yeye wa mwanzo akawa amechelewa kupata mtoto, lakini yule mumake akaoa mke mwingine. Basi kuoa mke mwingine, yule mke mwingine alokuja mwisho hakukaa muda akapata ujauzito. Yeye kashakaa miaka katika ndoa, hajapata nini? Hajapata mtoto. Lakini yule mwenzake kashafanya nini? Kashapata mtoto. Akalia sana kumlilia Allah usiku. Basi haijamalizika ile wiki, naye akabeba ujauzito, kwa sababu kile kilio chake kilikuwa ni cha kweli, kinafungamana na Allah kisawasawa. Allah akamruzuku. Kwa hiyo wanawake wakiandaliwa, imani zao zinakuwa ni kubwa, imani zao zinakuwa ni za kisawasawa, za kumwelekea Allah kisawasawa. Kwa hiyo wanaume sisi ndio tunatakana kwamba tuandae